Taarifa haiwezi kuwa ni nzuri pindi kiongozi anapopitia changamoto, aidha ni kwamba anaumwa ama kuna taarifa yoyote nyingine. Hatuwezi kuita ni taarifa nzuri, bali tunaita ni taarifa mbaya kwa taifa letu la Tanzania. Na of course imekuwa ni taarifa kubwa sana kutokana kwamba kwa kiongozi kama Paul Makonda, kiongozi mwenye ushawishi mkubwa ndani ya taifa letu la Tanzania, hilo halinaga ubishi. Yani amekuwa na influence kubwa sana katika jamii, lakini pia hata katika maendeleo husika, yani kiuhalisia katika zile takwimu kwa wale viongozi ambao kwa asilimia kubwa hata ndani ya chama cha CCM Paul Makonda amekuwa na ushawishi mkubwa sana, lakini taarifa ambayo mpaka sasa hivi kwamba kumekuwa na minong'ono mingi sana ikiendelea kuhusiana na hali ya afya ya Paul Makonda baada ya kuwekewa sumu, kwa mujibu wa taarifa ambazo zina asilimia ambazo bado hazina 100% surely ya taarifa ama information ambazo zimekuwa zikiendelea, lakini zimekuwa ni kama rumors katika mitandao ya kijamii, lakini pia hata katika ile sehemu ya udakuzi wa taarifa ni kwamba bado still, yani hali haijawa 100% kwamba labda yuko shwari, na ndio maana bado hatujapata mrejesho ambao umekuwa ukiendelea katika mitandao ya kijamii, lakini still wananchi, baadhi ya viongozi ndani ya chama lakini pia hata nje ya chama wamekuwa na kiu kubwa sana ya kuweza kutamani ama kuelewa na kujua shida ni nini ama bado changamoto ambayo imekuwa ikimsumbua ama inayoendelea kumsumbua kiongozi wetu ambaye amekuwa na jitihada kubwa sana katika harakati zake za kisiasa, na bila shaka kabisa, yani kama ni tuzo na ni taji la kuwa kiongozi ambaye amekuwa na umri ambao sio mkubwa katika taifa la Tanzania, lakini amekuwa na ushawishi mkubwa, na kama ni siasa basi acha tuseme kwamba Paul Makonda anaijua siasa kivilivyo, yani kinaga ubaga, kibindu bindu. Ila cha msingi tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media.